Jambo la kwanza, al-khuruju min al-masjid. Na masala haya kuna mengi huingia chini yake. Aqsamu al-khuruj min al-masjid, vigawanyo vya kutoka msikitini. Al-khuruju bi jami'i al-badani bighairi udhrin, muna kutoka mwili mzima nje ya msikiti bila ya udhuru. Man kharaja min mu'takafihi fi al-masjid lighairi hajatin wala daruratin wala birrin umira bihi au nudiba ilayhi batala i'tikafuhu. Yoyote anayetoka kutoka katika mu'takaf ndani ya msikiti bila ya haja wala dharura wala jambo la kheri aliloamrishwa au alilohimizwa, basi i'tikafu yake itabatilika. الدليل عن عائشة رضي الله عنها قالت: وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل علي رأسه وهو في المسجد فأرجله. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa itikaf akiingiza kichwa chake peke yake ndani ya chumba changu nikimchana nywele. Wakana la yadkhulu albayta illa lihajatin, na alikuwa haingii nyumbani isipokuwa kwa haja, yani akiwa amehitajika kuingia, kwa mfano akitaka kujisaidia ama amehitajika dharura ndani ya nyumba, basi ndio hutoka, idha kana mu'takifan. Kadhalika naqala al-ijma' ala dhalika Ibn Hazm. Ibn Hazm amenukuu ijma' katika hilo. Kwa hivyo al-khuruju bi jami' al-badan bighairi udhr, tumeona kuwa hili humharibia mtu i'tikafi yake. Pili, al-khuruju bi jami' al-badan bi'udhrin, kutoka mwili mzima lakini kwa udhuru. Al-khuruju li amrin la budda minhu hissan au shar'an jaizun, kutoka kwa ajili ya jambo ambalo hakuna budi, jambo ambalo ni la hisi ama la kisheria, yajuzu. Kaqada'i alhajati, kama mtu ataka kukidhi haja, na Allah yaizkum, sehemu za kukidhi haja ziko nje ya msikiti, hapo yajuzu yeye kutoka. Walwudhu min alhadathi wa ghairi dhalika, taka kutawadha kama na hadath, yarhamkumullah, na mengineo, hapa yajuzu kutoka nje ya msikiti. والدليل إجماع أهل العلم على ذلك، إجماع يوانا وفيوني katika swala hili. وممن نقل الإجماع ابن المنذر والماوردي وابن قدامة والنووي. Hawa na wavyoni wote wamenukuu ijma' juu ya swala hili. Masala yanayofungamana na kutoka msikitini, alkhuruju bi ba'd albadan, kutoka baadhi ya mwili. Alkhuruju bi ba'd albadan min almasjid la ba'sa bihi lilmu'takif, kutoka baadhi ya mwili nje ya msikiti la ba'sa bihi, hii haina matatizo, wala yufsidu al-i'tikaf, wala haiharibu i'tikaf. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، نهينا كاتفاق يا مذهب يوت من فقه الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. والدليل عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akitoa kichwa chake akiwa katika itikaf, nikimuosha kichwa chake mimi nikiwa katika hali ya haid. Na hii tushahitaji pia. Jambo la pili, aljima'u wa inzalul manii wal ihtilam, tendo la ndoa na mtu kutokwa na manii na kuota ndoto ambayo ikasababisha tokwa na manii. Aljima'u wa inzalul manii, aljima'u wa inzalul manii amdan yahrumu ala almu'takif wa yufsidu alayhi al-i'tikaf.
Tendo la ndoa na kutoa manii kwa kukusudia ni haram kwa mu'takif na huharibu i'tikafi yake. الدليل قوله تعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Kwa hivyo imekatazwa tendo la ndoa mtu akiwa katika i'tikafu. والدليل من الإجماع كذلك نقل الإجماع على ذلك ابن المنذر والجصاص وابن حزم وابن عبد البر وابن رشد وابن قدامة والنووي. Hao wote wamenukuu ijma' katika swala hili. Al-ihtilam, المعتكف idha ihtalama, yule aliye katika i'tikaf ikiwa ataota, la yafsudu i'tikafuhu, hii haiharibu i'tikafi yake. Wa alayhi an yaghtasila wa yutimma i'tikafahu, na ni juu yake aoge na atimize i'tikafi yake, wala haina matatizo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، واتفاق مذهب yote manne. الدليل عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رفع القلم عن ثلاثة، watu watatu wamenyanyuliwa kalamu hawaandikiwi madhambi. عن النائم حتى يستيقظ, aliyelala mpaka atakapoamka. وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل, na kwa mtoto mdogo mpaka atakapobaleghe, na kwa mwenda wazimu mpaka akili yake imrudie. Jambo la tatu, almubasharatu walqiblatu bishahwatin. Almubashara ni kule mtu kumkaribia mkewe, kuwa karibu naye, sio kumwingilia. Tuzungumzie masala. Walqibla, na kumbusu yule mkewe bishahwa. Yumna'u almu'takifu min an yubashira au an yuqabbila bishahwatin, amekatazwa mu'takif an yubashira. Mubashara ni kule kugusana kwa karibu sana, ama kubusu kwa shahwa. والدليل إجماع أهل العلم على ذلك, ingawa hawakusema kuwa itikafi yake itafanya nini, itaharibika. نقل الإجماع ابن المنذر والماوردي وابن عبد البر وابن كثير والشوكاني. Hawa wanawavyuoni wamenukuu ijmaa kuwa akatazwa mu'takif kufanya kitendo kama hiki, bimaana itakuwa ni makosa kwa yeye kufanya kitendo kama hiki. Turuu alhaidh wan nifas, katika hali ya itikaf, kwa mfano mwanamke akapata haidh au nifas. Turuu alhaidh au nifas ala almu'takifa يحرم عليها اللبث في المسجد فينقطع بذلك اعتكافها مؤقتا ولا يبطله. Kwa kauli ya wanaovyuoni wanaokwenda kuwa mwanamke haijuzu kukaa ndani ya msikiti akiwa katika hali ya haidh ama nifas, na kuna ikhtilaf katika hii masala, ikhtilaf mashhur. Wale wanaosema kuwa haijuzu yeye kukaa msikitini wasema itakatika itikafi yake kwa kipindi kile ambacho atakuwa katika ada yake ya mwezi au nifas, lakini haibatilishi i'tikafi yake. فإذا طهرت فإنها ترجع إلى المسجد الذي كانت تعتكف فيه, akitahirika atarudi katika ule msikiti ambao alikuwa akifanya i'tikafu. Watabni ala ma madha min i'tikafiha, atajengea juu ya kile kilichopita katika i'tikafi yake. وهذا قول جمهور العلماء من المالكية والشافعية والحنابلة، هي قول جمهور ونوفيون. وقد حكى ابن قدامة الإجماع على تحريم مكثها في المسجد، وهذا الإجماع لا يصح. Hakuna ijmaa katika swala hili, bali kuna ikhtilaf, na huenda wale wanaokhalifu hii kauli wakawa na dalili iliyo na nguvu zaidi kuliko hao wanaosema kuwa haijuzu kwa mwanamke kukaa Msikitini akiwa katika ada yake ya mwezi. Na kuna rasail ambazo wanaovyuoni wameandika katika masala haya, mtu aweza kurejelea akafaidika. Turuu al-ighma wal-junun, kwa mfano mtu apatwe na kuzirai ama uenda wazimu akiwa katika hali ya i'tikaf. Turuu al-ighma wal-junun yaqta'u al-i'tikaf fa in afaqa bana ala i'tikafihi, ikiwa kutatokea mtu kupoteza fahamu ama kupatwa na wazimu waliyadhu billah, hii itakata i'tikafi yake, haiharibu, itakata i'tikafi yake. Akipata fahamu zake basi atajengea pale alipoacha, aendelee na i'tikafi yake. Wa hadha qawlu jumhur alulama min almalikiyya wash-shafi'iyya wal-hanabila. Dalil wakati wa hadithi ya Ali ibn Abi Talib, rufi'a alqalam an thalathatin, na katika waliotaja anil majnuni hatta yaqil, mwendawazimu mpaka atakapopata akili. Jambo linalofuata arridda, mtu kurtadi, waliyadhu billah. Arriddatu tufsidu al-i'tikaf, ridda yaharibu kabisa i'tikaf. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، واتفاق يهود. دليل قوله تعالى لئن أشركت ليحبطن عملك. Kwa hivyo anayefanya shirk ama kufur akbar, huyu i'tikafi yake imeharibika. Pia hadithi ya innamal a'malu binniyat, anna al-ibadata la tuadda illa binniya wal kafiru laysa min ahli an-niyya, kafir si katika watu wa nia. Al-maasi la tufsidu al-i'tikaf, maasi hayaharibu i'tikaf, lakini yanbaghi lilmu'takif an yajtaniba al-maasi, fa in waqa'at minhu ma'siya fa innaha la tufsidu i'tikafahu hatta law kanat hadhihi al-ma'siya min jinsi al-kaba'iri kalghibati wan-namimati wa nahwihima. وهذا قول جمهور العلماء من الحنفية والحنابلة والشافعية والحنابلة وقول للمالكية. Haiharibu i'tikafi yake hata ikiwa yale maasi ni katika jinsi ya madhambi makubwa kama ghiba, usengenyaji, wanamima, umbea na mfano wake. Na hii ni kauli ya jumhuri ya wanawavyuoni, wala haimaanishi kuwa haya mambo ya juzu, la, isipokuwa tuzungumzia masala kuwa hukumu yake ni nini. Hukumu yake ni kuwa haiharibu i'tikaf, ingawa humpunguzia ajr ya yule mu'takif. Na hii ni kauli ya jumhur alulama katika alhanafia, Shafi'ia, alhanabila, na ni kauli katika madhhab ya almalikia. Wallahu ta'ala a'lam.